Oh yes, God bless you, God bless you, God bless you. Leo nitazungumza siri nzito zinazoshusha thamani ya mwanamke na kuwafanya wanawake wengi washindwe kuolewa, hata kama wakiolewa waachike mapema. Biblia iliwahi kuwazungumza wanawake wengi ambao walikuwa na hekima. Ukimzungumza juu ya mke wa Ibrahim, Sarai ambaye alibadilishwa jina akaitwa Sara. Ukizungumza juu ya Malkia Esther, ukizungumza juu ya Abigaili, ni miongoni mwa wanawake walikuwa na hekima zaidi. Ukizungumza juu ya hekima ya mama wake Yesu, Bikira Maria, na wanawake wengi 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 hodari. Sasa leo nitafundisha vitu vitano vinavyoshusha thamani ya mwanamke. Inamfanya mwanamke ashindwe kuolewa. Hata akiolewa anajikuta anaachika tu. Utakuta mtu ana ndoa nne. Ya kwanza ni kukosa nidhamu, kutokujiheshimu. Yeye mwenyewe tu ajiheshimu. Anavaa mavazi ya utupu hivi na hivi, anashindwa kujistiri, ongea maneno ya ovyo mbele za watu. Ya pili ni kuongea sana pasipo vitendo kuendana na maneno yake. Utakuta mwanamke anasambaza maneno ya uongo mtaa mzima, anasambaza uchochezi mtaa mzima, anasambaza chuki mtaa mzima, umbea mtaa mzima, anafarakanisha watu. Lakini kitu cha tatu ni ukosefu wa maadili na uaminifu. Mwanamke ambaye sio mwaminifu kwa mchumba wake, sio mwaminifu kwa mume wake, sio mwaminifu kwa jamii. Mara nyingi wanawake wa hivi huwa hawafiki mbali. Hata kama ameolewa, anaweza asitoboe sana. Ameolewa lakini bado ana mahusiano mengine. Kitu kibaya sana hicho. Cha tatu kinachopoteza thamani ya mwanamke ni kujidharau na kutokujiamini, kuepuka kujituma. Ili uheshimike, lazima ujiamini. Usijidharau. Lakini usisahau kujituma. Hakuna mwanaume anayependa kuwa mwanamke ambaye ni mvivu tu, analala ndani usiku mpaka asubuhi, mchana mpaka jioni. Lazima ujitume, uongeze kipato ndani ya familia. Kitu kingine ni ubinafsi na uchoyo. Kuna wanawake wanachukia ndugu za wanaume bila sababu ya msingi. Ndugu zake wakija pale yeye fresh. Ndugu wa wanaume wakija hata kusalimia kosa. Hii kitu inasababisha wengi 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 washindwe kusurvive na kugrow. Masuala ya kishirikina. Utakuta mwanamke ameolewa, mume wake anampenda tu, ngoja nikamloge kidogo azidi kunipenda zaidi. Kutokuridhika ni kitu kibaya zaidi. Acha hiyo tabia ili uendelee kuiokoa familia yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Ukifanya vitu hivyo ukaviacha, ukachagua kuwa njia iliyonyooka hivi, Mungu wa mbinguni atakuonekania kwenye safari ya maisha yako. God bless you. It's me, Rev Yaziel.